Mpaka sasa hatua zilizochukuliwa na serikali kama nilivyoainisha awali zimefanikisha kukamatwa kwa watuhumiwa 29 kwa ajili ya uchunguzi na mahojiano zaidi, na kazi bado inaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na juhudi hizo za serikali, Jeshi la Polisi na Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Njombe imechukua hatua mbalimbali kuzuia na kutanzua aina hii ya kinyama ya uhalifu. Baadhi ya hatua hizo ni kama ifuatavyo: kutuma timu ya wataalamu wa upelelezi kuvisaidia vyombo vya dola mkoani Njombe kuchunguza matukio haya, kutumia falsafa ya ulinzi shirikishi, ushirikishwaji wa jamii kwa kutoa elimu mashuleni kwa walimu ili waweze kuwaelimisha wanafunzi, kuongeza umakini katika mienendo yao, kutumia vyombo vya habari kutoa elimu kwa wazazi na wananchi kwa ujumla juu ya elimu ya ulinzi na usalama, kukusanya taarifa fiche za intelijensia ili kuwabaini na kuwakamata wahalifu halisi waliohusika na matukio na pia kuzuia matukio mengine kutendeka, kufanya vikao na waganga wa kienyeji, viongozi wa dini, wazee wa mila, viongozi wa kata ili kuweka mikakati thabiti ya pamoja ya kukomesha mauaji hayo, kufanya sensa ya kuwatambua waganga wote wa jadi wanaojihusisha na shughuli za uganga na kuainisha walio na leseni na wasio na leseni, pia kuwabaini waganga matapeli na wapiga ramli chonganishi, kufanya doria na misako kwenye maeneo mbalimbali ya misitu na nyumba za kulala wageni zilizopo pembezoni. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la kushangaza ni kuwa pamoja na serikali na Watanzania wengi kushtushwa na matukio haya, wapo baadhi ya Watanzania wenzetu wanaojaribu kutumia matukio haya kuzua taharuki miongoni mwa wanajamii. Kama ilivyoelezwa na waheshimiwa wabunge wakati wa kutoa hoja zao, kumekuwepo na matukio ya watu kuchukua picha za kwenye mitandao zinazoonesha miili ya watoto na kuwaaminisha wasomaji kuwa ni picha za hivi karibuni mkoani Njombe. Aidha, wapo baadhi ya wananchi wengine waliojaribu kuhusisha matukio haya na itikadi za kisiasa, imani za kidini au shughuli za kibiashara. Mheshimiwa Naibu Spika, si vyema kuhusisha mauaji haya na itikadi za aina yoyote au shughuli za uzalishaji mali au biashara, kwani kwa kufanya hivyo unaweza kuwaingiza katika mzunguko huo watu wasiohusika. Watu wote 29 waliokamatwa ni wananchi wa kawaida usioweza kuwasababishia na udini, siasa au biashara. Na shauri tutulie wakati serikali kupitia wizara yangu tunaendelea kufuatilia na kudhibiti hali hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge lako tukufu, nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge na wananchi wote kwamba kama ambavyo tumekomesha matendo maovu na ya kuchukiza yanayofanana na hili, tutahakikisha wote waliohusika wanaendelea kusakwa, kuhojiwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria bila kujali nafasi zao katika jamii.